Rojo Mo Jason Msumari wa Moto Company Limited. Ese kosa kwa sese pourquoi le bikwa le binango wale se ne vont pas respecter même batu inu anua.
Nitahakikisha kwamba nimewalelea mwana wenu, nitawalelea mwanenu.
Rojo Stoped, Rojo Polite, Rojo Amego Perfecto Komaro Kokelo Saloti.
Hapa nimekosea? Ni mtoto wangu mimi,
Dada sijui unaitwa nani?
Chocolate.
mimi ndio nimemkuza bado ana miaka 7.
Ya dada anafahamika kama vile Chocolate, na ukimwangalia kabisa yeye mwenyewe anafanana rangi yake na nguo hivyo hivyo.
Nimemchukua mikono ya ukweni kwangu, alikuwa na miaka 7 mpaka hivi leo amefikia umri wa kuanza kuimba.
So dada yangu samani, hapa tuko kwenye sherehe na kijana ambaye anafahamika kama nani?
Mimi nimeifunza kuimba kwa sababu hata na mimi najua.
Kijana ambaye anafanyika kwenye sherehe
Basiolona mamaseto mwawiberela
Fine boy.
Boy.
Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo dadangu, ambacho kilichokufuata tu ni sherehe yake yeye kuoa au kuna mambo mengine ya msingi ambayo umeyapata?
kuwabechakile wewe. Baada ya kujua kuimba akawa msanii mkubwa maarufu mpaka kafikia mke wenu.
Nilikuja kumpa kampani kwa sababu ameamua kuoa.
Na wahakikishieni kwamba sina zawadi ya kumtolea mtoto wenu hapa ili muione,
Kwa hiyo ni jambo la heri, kwa hiyo lazima tumpe kampani.
Asante sana. Hiyo company unaweza ukatuambiaje?
lakini maandalizi haya ni chini ya udhamini wa huyu meja
Labda hiyo company ni Kiswahili au ni Kiingereza?
Yaani kampani ni Kiingereza.
anayeongea, huyu mtu anayeongea pia.
Yeah, kampani ni Kiingereza.
Ah, inamaanisha nini?
Support ndo Kiswahili.
Nahakikisha na nawahakikishieni kwamba nitaendelea kumlea mtoto
Ah, support ndio
Yaani
wenu kama
Kiswahili.
tumeamua kumsupport, yani kuwa pamoja naye ili mradi shughuli yake iende vizuri.
nilivyomlea mke wenu. Huyu ndio mke wangu,
Unajua sherehe ni watu.
Ndio.
Ya, na ni msanii kama nilivyo msanii mimi, ni msanii mwenzangu.
lakini alinivumilia sana huyu mke wangu.
Kwa hiyo niliona sio vibaya kuja kumpa support.
Nilimuoa, tukazaa na tukakomalishana.
Asante sana. Nafikiri hii sherehe imefanya wiki mbili ambayo ilikuwa inaandaliwa.
Kwa hiyo tutamkomalisha pia mtoto wenu. Asante.
Kwa hiyo wewe ulichokisapoti kikubwa sana kwenye hii sherehe ni kitu gani?
Zawadi yangu mimi ninayoitoa kwanza, muda uko moya.
Ya, kama mke wake anaonekana amependeza, ameshine vizuri, ni kazi ya mikono yake.
Zawadi yangu kwako, kwanza nitaanza kwako. Nilisoma katika Kiarabu unasema arijalu kawamuna ala nisai, wanaume ni tamu kwa mke wake.
Asante sana. Naona dadangu unawaka, unapendeza. Mimi nitaingilia kimavazi kidogo. Unaweza ukatuambiaje mpaka hadi kimuonekano kama nao kuja kwenye sherehe hii na umewaka kweli kweli?
Mheshimu sana mume wako mama, kwa sababu wewe ndiyo dunia yako ya sasa.
Kwa umevalia vitu vya bei ya shilingi ngapi mpaka hadi kuja kwenye hii sherehe?
Hii nguo nilioivaa chini na juu nimenunua shilingi 45,000.
Katika Uislamu wanasema atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtii Mungu, mtii mtume na aliye na mamlaka juu yako.
Viatu nimevinunua 30,000. Nywele nimesuka bunda 4. Msusi nimempa 15,000.
Hakuna mwingine aliye na mamlaka juu yangu.
Bunda 4 ni thamani ya shilingi ngapi?
Hata mimi nikisema mwanangu akakwambia mimi wote mtujenge naloka usimwingie.
Kwa shilingi 1500 kwa bunda za rasta zinauzwa. Kwa hiyo ukipiga hesabu pia unapata jumla ya gharama ya rasta pia nilizonunua, na msusi nilimpa 15,000.
Kwa hiyo zawadi kutoa ni hiyo ya kukushauri na simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi.
Asante sana. Hii ni Rojo Brand TV. Nafikiri dada yetu ameshajitambulisha, nafikiri mnamfahamu.
Niki kuweka zawadi zangu.
Kwa hiyo dada yangu hapa kambini Nyarugusu, cha kwanza wewe unafahamika sana, uko na brandi kubwa hapa kambini.
Huyu ni msanii
Kwa hiyo unaweza ukatuambiaje, hii wewe mavazi yako ni wewe mwenyewe, hii kambi nzima au hizi vazi zinapatikana popote pale?
nionyeshe password. Asipokuonyesha password unaanza kununa.
Kwa hapa kwetu
Mama. Kwanza mmeona mko wa binamu.
sijaona ya design hii, japo zipo za mfano wa design hii niloivaa, lakini ya hivi hivi nilivyovaa na rangi hii sijaona, japo za mfano wa nguo kama hii niliovaa zipo.
Tuchukuliane tena mabinamu. Kwa sababu binamu kuanzia sasa umeisha. Mama.
Yeah.
Kuna zawadi ambayo naitoa kwanza kwa baba harusi.
Aha, unaweza ukatuambia hii nguo kabisa kama unasema eti ni design kama na hii. Kwa hiyo hii yako ni OG au yani ziko tofauti zinalingana kibei au yako ni OG kabisa?
Mimi
Amna, mimi sivai nguo feki, ni OG. Sema utofauti ni muundo ndo naozungumzia, sababu nguo inaweza ikawa na ngozi kama hii,
baba harusi nakupa zawadi hii. Zawadi yangu sina
Asante sana.
lakini muundo ndo ukawa tofauti na hii yangu nilio.
mama, shika na mikono miwili.
Ah, sawa dada yangu. Kwa hiyo hapa kambini Nyarugusu unaweza ukalinganishwa na nani kwa kuvaa?
Kuanzia jana ulikuwa single, leo asubuhi na asubuhi ulikuwa uko single, lakini kuanzia saa hizi saa 12 umeoa.
Siwezi nikajilinganisha na mtu yoyote, kwa sababu kila mtu anavaa anavyoona yeye kwamba anapendeza. Because navaa hivi, naona hivi ndio vinavyonipendeza.
Baba, leo nakupa majukumu ya kuwa unamwongelea mke wako kazini.
Asante sana, asante sana. Yaani ina maana unasema hapa kambini Nyarugusu hakuna mtu ambaye unaweza kulinganishwa naye kwa kupendeza. Kwa hiyo wewe kama wewe unamkubali nani kwa kupendeza hapa kambini Nyarugusu tofauti na wewe?
Mama, unaweza zawadi yako ni kuhakikisha nyumba yako inakuwa safi sana.
Na kwa kupendeza, sifuatiliaji wanaopendeza. Mimi nafuatilia maisha yangu, nafuatilia jinsi ninavyoishi.
Kwa kitu kitasafisha nyumba ni yako hivyo.
Cause kupendeza ni asili ya mtu, kupendeza sio mavazi.
Baada ya kusafisha nyumba mama na parasela,
Naweza nikavaa nguo ya bei mbaya lakini nisipendeze. Kwa hiyo kuna walio wengi wanaovaa nguo za gharama lakini hawapendezi.
Warundi, mimi naishi Burundi, wanasema sio parasele, wanasema parasele.
Kwa hiyo siwezi nikasema anayependeza ni nani tofauti na mwenyewe ninavyojipangilia mavazi yangu peke yangu.
Kwa hiyo unaweza ukatuambiaje tofauti wa kupendeza na kuvaa?
Mama nakupa omo
Kuvaa ni like kama hata ulivyovaa, kama ulivyo wewe hapo. Wewe umevaa.
Asante.
Kwa hiyo yule ambaye hajavaa ni mtu ambaye yuko uchi. Kwa mtu yeyote yule aliyejistiri ndo aliyevaa.
na kumshika mume wako nguo, lakini kwa mwisho mimi ni baba yako mkwe, ukimwona mimi unakosea mama.
Lakini aliyependeza na kuvaa ni vitu viwili tofauti. Kupendeza niwe nikasema ni Waga ni kitu fulani hivi ambako hakaonekani.
Jifanyie. Ukikoseana na mke wako na mume wako, ni hamdi ushauri.
By the way, hata ukivaa gunia mtu akikuangalia tunasema huyu mtu amependeza.
Tupo na mama yako hapa, tutazidi kuwashauri mpaka tuone kama mmenyooka.
Lakini nikiwa sijavaa huwezi ukaniambia nimependeza na niko uchi.
Mwalimu afundishi mpaka mwalimu hachoki kufundisha mpaka wanafunzi asikie.
Asante sana. Kuna swali ambalo nimekuuliza hapa kambini Nyarugusu, na uvaaji wako wote unakuwa unamkubali nani
Nimemkubali kwa kuvaa.
kwa kuvaa?
Asante sana.
Ukisema huyu dada waga kidogo anataka, yani anataka kukufikia lakini hajakufikia, kwa sababu nahisi wewe unavaaga nguo OG ambazo zinataka kufananishwa na watu wengine, lakini
Asante sana, asante sana.
Ya mimi naweza nikasema
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
kwanza samahani kwa mashabiki zangu, wanisamehe kwa sababu mimi naishi kibinafsi.
Asante sana. Wewe bwana ndio karusi.
By the way, naishi kibinafsi, sifuatilii maisha ya watu wengine, sijui wengine wanavaaje, cause tunakutana sehemu za mikusanyiko kama hivi kama unavyoona, lakini eti kwamba huyu kwa siku anavaaje ama nimekutana naye amevaaje, no.
Ni hivi jamani, naomba mtulie watoto kwanza. Naomba kila mmoja ashike sehemu yake, na hata hivyo pia kila mmoja ashike sehemu yake kabisa. Watu wenye matv mpo? Basi matv zote tafadhalini. Huyu hapa kama mtalii, naomba Bima Mamba TV,
Lakini nisiwe mnafiki ambaye huwa anapenda anavyovaa, napenda alivyo.
Mamba TV, tunaanza na Mamba TV, zawadi yenu please, zawadi ya B Mamba TV, zawadi yenu kwa mtalii DJ.
Ni Edwine peke yake ndio naonaga anapenda akivaa nguo inamtight inamkaa vizuri. Edwine peke yake, kwa sababu kwanza ana uzuri ule wa asili yani. Jambo la pili, ana kimo kizuri, ni mrefu. Unajua mwanamke mrefu huwa hakataliwi na nguo, ni wachache sana. Kwa mwanamke ambaye ni mrefu na ambaye anajua jinsi ya kujipangilia nguo, lazima awe aonekane anavutia. Ndio kama yeye ni mrefu, pia ana mvuto wa asili, pia anajua kupangilia nguo zake. Hivyo
Asante sana. Kwa hiyo unapenda kuambia mashabiki zako kwa role model wako ni Edwin.
Edwine napenda anavyovaa, na kwa sababu kwanza pia anafanya biashara za nguo. Kwa hiyo kwa maslahi queen wote wa kambini, wadada wazuri wazuri wa kambini wanaojiona ni wazuri, kwa wale ambao wanataka wavae vizuri, wale ambao wanataka waonekane wameshine, sio vibaya wakienda kwa Edwine role model.
Wafotografa, zawadi zenu tafadhali. Piga picha, tunahitaji zawadi zenu pia. Naomba zawadi zawadi. Sio mimi sijaoa, nikaoa nina mke, lakini nasema kwamba leo si siku yangu, siku ni ya fani.
Kwa ana nguo nzuri, hawezi kukuuzia nguo kiunafiki, hapana, lazima akuangalizie nguo ambayo inafanana na wewe, kwa sababu walio wengi hapa kambini ananunua nguo kwa sababu fulani alinunua, anunui nguo kufuatana labda na jinsi alivyo.
Naomba toeni zawadi kule. Mbona mnanipiga mimi? Naomba pigeni picha kule, lakini toeni zawadi zenu. Zawadi zenu tafadhalini.
Kwa hiyo ukienda kununua nguo kwake, lazima atafute nguo inayofanana na wewe.
Wapiga picha zawadi, naona zawadi zao ni picha. Asanteni sana. Basi twende kwa majirani mpo.
Sawa, tunapenda waambie mashabiki zetu au mashabiki wako kuwa hapa kambini Nyarugusu nafikiri watu wengi wanaenda Marekani. Kwa hiyo unaweza kutuambiaje kuhusiana na watu ambao wanaondoka Marekani na unaowafuatilia ambao wanafika kule Marekani, je, wanakufikia kwa kuvaa au bado?
Aisee, majirani mpo, bei ipo. Asanteni sana.
Kuna ambao walioko Marekani lakini wanaonekana kama wako shamba.
Usiogope
Kwa hiyo kwenda Marekani sio
Asante sana.
lakini kuna familia bado, familia ni nyingi na ni kubwa zaidi.
kuwa mrembo, kwenda Marekani sio kujua kuvaa. Kama ulishindwa kujipangilia mavazi bado huko hapa kwetu sehemu yenye vumbi like kama unavyoona, huwezi ukaweza kuvaa kwa sababu umefika Marekani.
Watu wa familia ni wako wengi, wengi kibao. Wanasema mzuri, bado familia yetu iko sawa.
Kwa kama wewe ni mrembo utabaki kuwa mrembo popote pale utakapokuwepo.
Watu wengine mkiwaona ni watu wakubwa, lakini pia ni moja kati ya familia yetu, hivyo lazima bado familia.
Kwa hiyo mimi kwa swala la watu wa Marekani hawanisumbui. Yeah.
Lakini majirani
Shida tu
Kwa au mwigi mtu yeyote, yaani mtu yeyote yule ambaye yuko Marekani.
tena watu hii ya kwetu kwetu.
simuigi, kwa sababu walio wengi kule
Kwa hiyo tulieni tu hapa, maji mtupini.
wanaenda kulimbukia maisha mazuri. Kwa hiyo hakuna ambaye ni mfano wangu mimi.
Hiyo bado familia inaendelea na asanteni sana jamani.
Neno la mwisho kabisa la kufunga kipindi ili mashabiki zako wapate kufahamu kuwa hapo mbeleni una kitu kipya.
Wamesema mimi nitoe zawadi. Mimi zawadi yangu ya kwanza nakupa champeni mwanangu.
Okay. Jambo la kwanza kwamba nataka kuwasema kwamba anawapenda walioko hapa kwetu, walioko nje na hapa, walioko Kongo, walioko Marekani pia nawapenda sana. Msikose kunifuatilia cause na kazi zangu nyingi ninazozifanya, walio wengi wananifahamu. Nafanya kazi na Jackson, nafanya kazi na Kaluta, nafanya kazi na grupu langu pendwa ninalolipenda ya, na pia na meneja wangu wa kweli nampa saluti sana popote pale alipo. Cause tusiendelee kufuatiliana, tuendelee hivyo hivyo, tuendelee na wapenda na nyinyi muendelee kunipenda.
Asante sana. Hii ni Rojo Brand TV.